Good morning, class.
Good morning, sir.
Good morning khandi.
Good morning, sir.
Sasa leo tunafanya hesabu ya kuongeza. Hapa kwa mfano 1 plus 1.
Ni 2.
1 plus 1 ni 2, si ndio? Alafu 2 plus 2 ni Ni 4.
4.
Kumbe mnajua hesabu vizuri, kumbe mtaenda grade nyingine. Sasa nataka niwapatie homework. Homework mtaka muende mfanye nyumbani, mfanye 5 plus 5 times 5. Alafu mfanye na ya hiyo ingine 6 times 6. Sawa sawa? Na muhakikishe hiyo hesabu hamwanguki. Sawa? Alafu vile tumemaliza lesson, ile maneno yetu ya kawaida ya hapa. Unacheki ya hapa. Siku hizi mnatulisha vizuri. CBC. Alafu kuna mtu alikuwa anataka kutoa CBC. Sio mzuri, semeni no.
No.
Hakuna kutoa nini?
CBC.
Hakuna kutoa CBC. Sasa kesho. Kesho mnakuja na kuku na mkuja na nyama kilo ngapi?
3.
Kilo 3. Nyama kilo 3 na kuku mbili.
Mbili.
Kuku mbili. Alafu na mafuta ya kupika lita 2. Na muhakikishe mnakuja na kanyanya nyanya kidogo hivi. Na tuvitunguu sasa. Lazima tunaone. Si serikali ndio imepitisha hii maneno. Basi lazima mlete hiyo vitu, nataka tuwafundishe namna ya kupika. Wakati mtakuwa wakubwa, mnafaa mfanye nini? Mjue namna ya kupika. Mfanye bidii. Na kila mwanafunzi. Nimesema kila mwanafunzi.
Kila mwanafunzi.
Kila mwanafunzi akuje kama ameshiba. Sawa sawa? Si ati tunawaonyesha tu kupika. Sawa sawa? Maneno ya vile hiyo chakula ikishakuwa tayari bahali itaenda si shida yenyu. Sawa sawa? Ni azizi, alafu utafuta kitunguu kidogo. Karai karai kwa sasa. Hata kama mama haoni, nichukua naweka kwa mfuko. Sawa sawa? Mambo iko sawa, eh? Haya, sawa, hakikisha mmefanya hesabu mzuri na mpite. Sawa sawa?